Wilaya ya Kati. Taasisi ya Direct Aid imekabidhi misaada kwa ajili ya wananchi waliopatwa na maafa ya mvua na wenye mazingira magumu wa shehia mbalimbali katika wilaya ya Kati. Akipokea misaada hiyo na kuigawa kwa wananchi, mkuu wa wilaya ya Kati Bi Hamida Musa Khamisi amesema misaada hiyo itagaiwa kwa wananchi wenye mazingira magumu pamoja na waliopatwa na maafa ya kuingiliwa na maji kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Bi Hamida ameeleza kuwa misaada hiyo itagaiwa katika shehia ya Chwaka, Jendele pamoja na Zuiani.
Kwa hiyo leo tumekuja hapa na vitu vya aina tatu ambavyo bahati mbaya au nzuri, kwa sababu wenyewe hawajataka tutaje kina nani, lakini wametukabidhi nguo hizi, wametukabidhi chakula hicho hapo, wametukabidhi misahafu hii, na hii misahafu ni maalum kwa wao ambao wana ulemavu wa uoni.
Wakati huo huo, mkuu wa wilaya ya Kati Bi Hamida Musa Khamisi amekabidhi msaada wa misahafu maalumu kwa watu wenye ulemavu wa macho na fedha taslimu kwa familia zenye watoto watano wenye ulemavu wa macho katika kijiji cha Mgeni Haji, msaada ambao imetolewa na wafadhili mbalimbali walioguswa na mazingira ya watoto hao.
Hii misahafu kuna kile kifaa ambacho unaweza ukaingiza kwenye umeme ukaweka chaji. Watakapokiwasha, nadhani wazazi mtafundishwa jinsi ya wakipitisha tu kwenye maandishi ya Qurani itakuwa inajisema. Kwa hiyo wao watakuwa wanafuata. Kwa hiyo popote atakapofungua akipitisha hicho kifaa kitakuwa kinasoma. Kwa hiyo na yeye atakuwa anafuata kile kilichoandikwa. Nadhani kwa hali zao.
Kwa upande wa wananchi wa shehia zilizokabidhiwa misaada hiyo, wameshukuru uongozi wa wilaya ya Kati kwa kuweza kuwatafutia wafadhili kwa kuwasaidia na kushukuru taasisi hiyo kwa msaada huo waliotoa.
Shehia ya Chwaka. Kwa niaba ya watu wa Chwaka kwa jumla au kwa niaba ya shehia ya Chwaka tumefurahi sana kupata msaada huu.
Mzazi wa watoto hao Mwaka Juma Musa pamoja na miongoni mwa watoto hao wametoa shukrani zao za dhati kwa mkuu wa wilaya pamoja na wafadhili wote waliojitolea kuweza kuwasaidia na kusema kuwa anajisikia faraja kuona wanakuja mara kwa mara kwa lengo la kuwasaidia.
Ila wanakuwa wanakuja kutufariji na kutuona. Shukurani zetu za pili ziende kwao ambao walichukua misaada hii na kuja nayo hapa na kuileta pamoja na watoaji. Mwenyezi Mungu awalipe kwa kile ambacho walichotoa na awaongezee zaidi. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awaepushie kila la shari.
Natoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hadi hii leo. Na pili, natoa shukrani kwa wale ambao wametoa vifaa hivi na kuvifikisha. Tunawaombea Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri na waepushie kila la shari.
Wale wote ambao wametoa misaada tunashukuru na tunafurahi. Tunajua wanawajali, wanawapenda na kuwathamini, ndio wakafika kufanya haya. Kwa hiyo na sisi tunashukuru na tunafurahi, na sisi vile vile tunawapenda kwa ajili ya Allah, na inshallah Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi katika mambo yao.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Kusini Unguja, ni wako Rajab Makame bin Ali wa Bin Rajab TV. Usisahau kubonyeza neno subscribe, comment, share, like katika video yetu hii, na watakieni Ramadhan Karim. Asanteni na kwaherini.